Katiba mpya bado haijapatikana, lakini hii miswada ndio inayoendelea kufanya kazi. Ninyi kama CHADEMA mtaingia kwenye uchaguzi au mtajitoa kwenye uchaguzi?
Mapambano yataendelea. Mapambano yataendelea. Sikiliza kaka Nyorobi.
Ndio.
Kwa sheria zilivyo, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tofauti na uchaguzi mkuu, tofauti na uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais, uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi pekee ambao sheria yake inatungwa na waziri. Uchaguzi usiokuwa na sheria iliyotungwa na bunge ni uchaguzi ambao sheria yake inatungwa na waziri. Maana yake ni nini? Sheria inayotungwa na bunge ukitaka kuibadilisha inabidi uchapishe mswada, utangaze hadharani, uchapishe mswada kwenye gazeti la serikali. Lazima usomwe mara ya kwanza bungeni, watu wajue, usomwe mara ya pili, ujadiliwe bungeni na kupitishwa. Utaratibu wa kubadilisha sheria iliyotungwa na bunge ni mgumu zaidi. Sheria iliyotungwa na waziri anaweza kuitengua waziri, anaweza kuibadilisha waziri muda wowote, na hahitaji kupitia kwenye huo mchakato mrefu wa majadiliano na mabishano na nini. Sasa tuna sheria zinazohusu uchaguzi wa mitaa na vijiji ambao sheria zake zinatengenezwa na waziri, mkwe wa rais kwa sasa. Si amesema nimekupa wewe kwa sababu najua wewe una ubavu, mwaka huu tuna uchaguzi.
Na kifua kipana.
Mkwe wake. Sasa kwa sheria hizi ambazo zilitungwa na waziri mwaka 2019, wagombea wa vyama vya upinzani, sisi CHADEMA, asilimia 96 ya wagombea wetu katika nchi nzima, tunazungumzia watu zaidi ya 300,000 walienguliwa. Kwa sababu sheria hizi zinazotungwa na waziri na kusimamiwa na watu wa chini yake, waziri wa serikali za mitaa, zinasimamiwa na wakurugenzi, zinasimamiwa na watendaji wa kata na watendaji wa vijiji. Huyu waziri na watendaji wake waliengua asilimia 96 ya wagombea wa CHADEMA nchi nzima, na wagombea wengine wote wa vyama vya upinzani vingine. Matokeo yake ni nini? Ni kwamba kwa miaka mitano inayoishia mwaka huu, viongozi wote wote nchi nzima asilimia 100 ni wa Chama cha Mapinduzi. Na wote hao hakuna aliyewapigia kura hata huyu. Tunatawaliwa na watu ambao hawajachaguliwa, ila wamepatikana kwa sababu ya sheria zilizotungwa na waziri zinazoruhusu watumishi wa wizara ya waziri huyo kuhakikisha wapinzani wa vyama vingine wapinzani hawapo kabisa. Sasa hiyo ndio sheria ambayo tunaipinga. Tukikubali kuendelea na utaratibu huu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba twende mwezi wa 10 au 11 kwenye uchaguzi wa mitaa kwa sheria hizi hizi tukaenguliwe kama tulivyoenguliwa mwaka 2019, kwa sababu sheria hazijabadilika, wanaozisimamia hawajabadilika hata kidogo. Sasa tutakuwa wajinga sana, tutakuwa wajinga sana kuingia katika mtego wa aina hii bila kupambana. Tutapambana, tutapambana, tutapambana. Kinachoshindikana kwenye mazungumzo kitapatikana barabarani.
Okay. Hapo nini unataka kuniambia Lissu?
Ninachokuambia ni kwamba tutapambana mpaka huu utaratibu wa hovyo huu ubadilike. Tutapambana kwa njia zote tunazoweza. Hatuwezi tukawa na utaratibu wa uchaguzi wa aina hii. Tutakuwa wajinga kunyamaza.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Ninyi ni chama kikuu cha upinzani na Ni watu ambao tukizungumzia upinzani lazima tuanze kutegea.
Kwanza nikupe mfano tu wa jinsi ambavyo sheria hizi ni mbovu.
Ndio.
Mimi nilikuwa mbunge wa Singida Mashariki. Kwenye uchaguzi huu wa mitaa mwaka 2014, nikiwa, kwa sababu unafanyika mwaka kabla ya uchaguzi mkuu, every 5 years. Mwaka 2014 kwenye jimbo langu la Singida Mashariki lenye vijiji 50 tulishinda CCM kwenye vijiji 47. CCM ilishinda vijiji hivi vitatu.
Vita.
Miaka mitano baadaye wakatufuta kote. Kwa CCM wanaongoza vijiji 50 vya Singida Mashariki wakati walikuwa wanaongoza vijiji vitatu kabla ya 2019.
Kwa nini mkubali kufanikiwa kufutwa?
Kwa sababu sheria inasema msimamizi wa uchaguzi ana mamlaka ya kukuengua. Msimamizi wa uchaguzi ni nani? Mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji. Mtendaji wa kijiji ameteuliwa na nani? Ameteuliwa na mkurugenzi, ameajiriwa na mkurugenzi. Mkurugenzi ameajiriwa na nani? Ameajiriwa na Samia au na Magufuli wakati ule. Na yuko chini ya Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI anayetengeneza kanuni. Unanifahamu? Ukienguliwa kwa huku kwenye ngazi ya nani ya na mtendaji wa kijiji, unaambiwa kata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya wilaya inayoongozwa, mwenyekiti wake ni nani? Mwenyekiti wake ni DAS, afisa tawala wa wilaya. Afisa tawala wa wilaya ambaye yuko chini ya DC, DC ambaye kwenye wilaya anafanya kazi moja tu, kuhakikisha CCM inabaki madarakani na wanajitajirisha na rasilimali za nani. Kwa hiyo mfumo wa uchaguzi uko kwa namna ambayo hupati haki, hakuna haki. Sasa na tumeona kivitendo. Sasa tutakuwa wajinga kiasi gani kuruhusu ya 2019 yajirudie 2024? Tutakuwa wajinga kiasi gani?
Sawa. Kulikuwa na